Tukiangaza katika maandishi ya Sheikh Said Nursi, anaanza na kusema hakika saumu ya Ramadhani ni yenye kumnyanyua mwanadamu ambaye ameletwa duniani kwa ajili ya kuongoza machumo ya akhera na biashara zake. Hapa ni penye hekima nyingi, lakini sisi tutaikamata moja tu katika hizo, nayo ni kwamba thawabu za matendo ndani ya Ramadhani ni zenye kuongezeka 1 kwa 1000. Ni jambo lenye kueleweka wazi kwamba kila herufi moja ya Qur'ani ni yenye thawabu 10 zenye kupatia matunda 10 katika matunda ya peponi, kama ilivyokuja katika hadithi tukufu. Na katika mwezi wa Ramadhani kila herufi ni yenye kuzalisha 1000 katika matunda hayo ya kiakhera badala ya 10. Na katika kila herufi miongoni mwa jumla za aya za Qur'ani, mfano Ayatul Kursi, ni yenye kufunua mlango mbele ya maelfu ya thawabu, hivyo huweza kupata machumo ya uhakika huko akhera. Na zinaongezeka thawabu hizo kwa kupitiwa na siku za Ijumaa ndani ya Ramadhani hadi kufikia 30,000 kwa thawabu za siku, hadi kufikia 30,000 kwa thawabu za usiku wa Lailatul Qadri. Kweli hakika Qur'ani ni yenye kutoa kwa kila herufi matunda 30,000 yenye kubaki, yanakuwa ni mfano wa mti wa nuru, kama vile mti wa tuba huko peponi, ambao unamtajirisha muumini ndani ya Ramadhani kwa matunda ya milele na kudumu, ambayo ni kwa mahesabu ya mamilioni. Hebu zingatia biashara hii tukufu yenye faida, na tupia jicho la mazingatio, na halafu fikiria vyema kwa wale wasiofahamu kima cha herufi hizi tukufu, ni hasara iliyoje kwao.
Sheikh Yusuf, hili linakuja kwako moja kwa moja. Na swali langu linakuja hapa katika paragrafu ya kwanza kabisa kuwa saumu ya Ramadhani ni yenye kumnyanyua mwanadamu ambaye ameletwa duniani kwa ajili ya kuongoza machumo ya akhera na biashara zake. Hikma iliyokuwepo hapa ni ipi?
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji. Hikma iliyokuwepo hapa ni ipi? Hikma iliyokuwepo hapo ni faida kubwa iliyomo katika mwezi wa Ramadhani. Mwandishi ametuambia Ramadhani inamnyanyua, ni yenye kumnyanyua mwanadamu. Ina maana mwanadamu yuko katika viwango. Ikiwa mwanadamu anafanya matendo yake na machumo yake kwa mujibu wa alivyokusudiwa kuja ulimwenguni, basi atakuwa na daraja ya juu. Na ikiwa huyu mwanadamu anafanya matendo yake na anaishi ulimwenguni kinyume na mafundisho, kinyume na alichoumbiwa na kinyume na lengo la kuwepo kwake, basi huyu anakuwa katika daraja ya chini. Na mwanadamu anapokuwa katika daraja ya chini, ili aweze kuinuka Basi kuna vitu ambavyo vinaweza kumuinua na kupanda, na kwa hivyo mwanadamu kuwa daraja la chini, maana yake ni kwamba amekuwa nje ya lengo la kuumbiwa kwake. Kwa mfano, ikiwa mwanadamu hatii amri ya Mwenyezi Mungu, hafanyi yale anayotakiwa kuyafanya, mwanadamu yeye hatekelezi wajibu wake, basi maana yake yuko chini. Na anapokuwa mtekelezaji mzuri, basi huyu yuko daraja la juu. Sasa mwanadamu kwa kawaida yake katika miezi 11 ukiondoa mwezi wa Ramadhani, anazo ibada mbalimbali anazozifanya, lakini huu ni mwezi tofauti ambao umezidi sana kheri zake, na hapo ananyanyuliwa mwanadamu. Mwandishi ametuambia namna gani mwanadamu ananyanyuliwa, na amejikita katika kuelezea kwamba mwanadamu ameletwa duniani kwa ajili ya kuongoza machumo ya akhera na kufanya biashara zake. Yaani biashara hapa ni amali njema ambazo yeye anazifanya, lakini Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake ameziita biashara kwa vile anatoa malipo kwa mambo yale yale aliyomjalia na aliyomwezesha mwanadamu kuyafanya, anampa malipo. Hii ni lugha ya mabadilishano, kana kwamba yule mtu anauza na Mwenyezi Mungu ananunua. Hasha lillahi kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhitaji, bali haya yote ni kwa ukarimu wake mpaka akafanya kwamba biashara ni haya matendo mema anayoyafanya mwanadamu. Mwandishi pia, msikilizaji wangu mwema, ameelezea kwa ufafanuzi juu ya kwa kutumia mifano mbalimbali. Kwa mfano, ametueleza juu ya faida ya mwezi wa Ramadhani na malipo makubwa hasa katika usomaji wa Qur'an. Herufi moja ya Qur'an ni yenye thawabu 10, na thawabu 10 akaziweka lugha ya picha ionekane kabisa, humpatia mwanadamu matunda 10 katika matunda ya peponi. Kwa hivyo kama ilivyo katika hadithi tukufu, mwandishi hakutaka kuirejea hapo, akijua kwamba hurejewa kabisa juu ya kwamba Qur'ani ni ina thawabu 10 kwa herufi moja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala sisemi alif lam mim, ile alif lam mim harf, bali alif ni harf na lam ni harf na mim ni harf. Kwa hivyo kwa mfano huo, hizo alif lam mim harfu tatu kwa maana ya 30. Lakini mwandishi akasema kwamba, akatoa mfano wa Ayatul Kursi ambayo inafungua milango mbele ya maelfu ya thawabu kwa ilivyo na uzito wake na utukufu wake, kupata machumo ya uhakika huko akhera. Kwa hivyo kwa mwezi wa Ramadhani una kheri nyingi, hadi mwandishi akaja akatueleza kuwa zinapita Ijumaa ngapi. Basi zile Jumaa ambazo zinapita katika ndani ya mwezi wa Ramadhani hufikia 30,000 kwa thawabu za usiku wa Lailat al-Qadri, 30,000 kwa thawabu za usiku wa Lailatul Qadri, ambayo itaelezwa kwa ufafanuzi zaidi, lakini